Zaidi ya wafanyakazi 8,500 wa afya chini ya mpango wa huduma ya afya kwa wote yani UHC walijumuika katika Green Park hapa jijini Nairobi kabla ya kuandamana hadi jumba la Afya House, makao makuu ya Wizara ya Afya. Wahudumu hao wa afya wanashinikiza kuhamishwa mara moja kwa sajili yao ya mishahara pamoja na mgao kamili wa bajeti ili kuhakikisha mishahara yao inalingana na viwango vya soko kama ilivyoainishwa na Tume ya Mishahara na Marupurupu yani SRC. Pia wanatafuta ajira ya kudumu na ya pensheni ndani ya kaunti. Wakiandamana walikaa kimya kwa heshima ya wafanyakazi 50 ambao wanasema wameaga dunia, akiwemo mmoja ambaye aliaga asubuhi ya leo alipokuwa akisafiri kujiunga na wenzake kwenye maandamano hayo. Wafanyakazi hao wameapa kuendelea na maandamano usiku na mchana hadi malalamishi yao yatakaposhughulikiwa kikamilifu.
We are tired. We are so tired, people. We are tired. You can't go to school. You can't progress even in your job. Like, we are done. So today, it's either PNP and gratuity or just sack us.
Being transferred with a stipend. We are being paid less than interns that we train, Mr. President. We have 5 years gratuity that we are supposed to be given. It has not been given.
Ati wanasema kwamba sisi tumekataa kutoka katika kandarasi kule katika wizara ya afya, ati tumekataa kwenda kwenye county. Sisi hatujakataa kwenda kwenye counties, bali tunataka tukipelekwa katika counties wahakikishe kwamba maslahi yetu yanazingatiwa na mshahara ambao unazingatiwa ukaweze kukua at the market rate as per the SRC guidelines.
Naam, tunatumai kwamba maslahi ya wahudumu hao wa afya yataangaziwa kikamilifu.